Habari za leo, kwa majina naitwa Dr. Wilson Semba, niwaalike katika kipindi cha leo ambako tunazungumzia ni wakati gani maalum mama anapaswa kuanza kliniki, lakini pia namna gani anaepuka matatizo yanayokuwepo au yanayojitokeza pindi cha ujauzito na wakati wa kujifungua. Wapo watu wanajifungua watoto wakiwa na matatizo yakiwemo yale ya mgongo wazi, kichwa kikubwa, lakini pia utofauti wa nafasi ya mdomo sungura. Zote ni changamoto ambazo zina mahusiano kwa namna tatu ya kimazingira, vinasaba vya baba na mama, lakini pia nini mama anakula au anafanya wakati akiwa mjamzito. Hapa ndiko tunakopata umuhimu wa wakati wa kuanza kliniki kwa nafasi ya wakati au kwa muda muafaka. Tunatambua kwamba ni vyema mwanamke au aliye mjamzito aweze kuanza kliniki pindi tu anapogundua kwamba ni mjamzito, kwa sababu tunayo vipindi vitatu vya ujauzito. Tunayo kipindi cha kwanza cha mwezi wa kwanza mpaka wa tatu ambacho kinahusisha wakati mtoto anatengenezwa ndani ya mji wa uzazi, kwa maana kwamba muunganiko wa yai la baba na mama vikiwa vinaunganika na kuanza kukua au kujiongea. Hapa kuna vitu vya muhimu, mfano tunahitaji madini chuma ili mtoto kutengenezwa kwa vinasaba. Tunayo vitu vinaitwa folic acid vinahitajika pia kumwezesha mtoto katika utengenezaji wa awali kwa kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, yai la mama na baba linapounganika kuanza kumtengeneza. Wapo watu wengi wanajua tu dawa hizi zinahusika katika nafasi ya utengenezaji wa damu na mtu anaweza kazianza wakati wowote baada ya kugundua damu iko chache, lakini kumbe namna ya kamilifu ya mtu anapojigundua kwamba ni mjamzito na akazianza dawa hizi zinatuwezesha katika utengenezaji wa awali wa mtoto kabla hajaanza kukua katika kuongezeka saizi ya viungo hivyo. Lakini katika wakati huu huu wa kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka wa tatu ni wakati ambako mama anapaswa kuhakiki kwamba mimba ambayo ameipata, je, imepandikizwa sehemu husika. Hapa tunahusisha kipimo cha ultrasound ambacho kinatuambia kwamba katika hali ya kawaida kama mtu ana dosari ya mimba kutungishwa nje ya mfuko wa uzazi, basi ijulikane na asaidike kwa wakati. Lakini pia kipindi hiki ndiko tunapogundua kama kuna maambukizi yoyote katika via vya uzazi vya mama, ili namna ya kawaida tusiingie katika shida nyingine ya mimba kuharibika. Kipindi hichi pia ni muhimu kwa sababu pia tunagundua makundi ya damu kati ya baba na mama, mtu asiwe na mfululizo wa kuharibika kwa mimba. Kwa hiyo uchunguzi katika kipindi hiki cha mwezi wa kwanza mpaka wa tatu wa ujauzito unamsaidia mama kuepuka baadhi ya vitu, lakini pia hata namna ya damu, kuna magonjwa ambayo yanapatana au yanaambatana katika damu yakiwemo magonjwa ya HIV. Mama anapogundua kama ni mwathirika, basi namna gani anamlinda mtoto na yeye asipate hali ya maambukizi. Yako magonjwa ya zinaa, lakini pia utofauti wa namna ya tofauti kwa namna ya mabadiliko yanayoweza yakamkumba yoyote baada ya wadudu kuwa wameingia katika mzunguko wa damu, kuacha kumwathiri mama, lakini pia anaweza akamwathiri mtoto. Hicho ni kipindi cha kwanza. Hatua ya pili ni kipindi cha miezi 4 mpaka miezi 6 ya ujauzito, ambako mtoto anaanza kukua katika nafasi ya kawaida ndani ya tumbo la mama, ambako kwa wakati huu tunachojiridhisha kwacho au tofauti tunazoziepuka ni nafasi ya kujua mtoto katika namna ya kawaida anakuwa anajiongea. Kuna wakati mimba zina shilingi haziwezi zikaendelea kukua. Mfano mimba ambako kiini cha yai la baba na mama havikuwa kamili, tunapata mimba ambazo zinaitwa blighted ovum au pseudo pregnancy, mimba feki ambazo haziwezi kuendelea kukua, badala yake zinahitajika kuondolewa ili mtu aanze upya. Lakini pia wakati huu pia kuna utofauti ambao tunaangaza kiwango cha maji yanayemzungusha mtoto katika mji wa uzazi. Ikiwa maji haya yatakuwa mengi au machache kuliko kawaida, na hasa athari kubwa tunaona yanapokuwa machache, mimba inaweza ikatoka kwa nafasi moja au wakati fulani mtoto akafia tumboni. Ni kipindi ambacho mama anahitajika kuwa na tahadhari kwa kuchunguza kwa kupitia kipimo cha ultrasound kujua maendeleo hasa ya mtoto awapo ndani ya tumbo. Lakini pia mbali na hiyo, kuna utofauti wa kondo la nyuma, linaweza likajipandikiza eneo tofauti na pale tunapolikusudia. Kondo la nyuma linapaswa kuwepo eneo la juu na wala sio eneo la chini, kwa sababu litavujisha damu au kuwa sehemu ya pembeni.
ambako ni karibu sana na shingo ya kizazi, vinaleta tofauti au dosari kwa mama na kuleta maumivu au damu zisizokuwa na mpangilio, kwa sababu hatutarajii mama aliye mjamzito aone damu wakati akiwa mjamzito. Lakini pili, tunagundua tofauti ambazo huwa ni za ziada, ikiwemo maambukizi katika kondo la nyuma kwa kupitia wadudu wachache sana ambao tunawaita malaria, ambako wanafanya mzunguko kati ya mama na mtoto kusiwe katika hali ya kawaida. Yako maradhi katika kuta zile za mji wa uzazi yanaweza akasababisha mimba ikatoka ghafla. Pia mama anapaswa kuwa makini katika wakati huu kwa kuto kufanya shughuli zozote ambazo zinahitaji nguvu kubwa kupita kiasi. Hichi ni kipindi cha pili cha mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6 ambako mabadiliko mengi kwa mtoto yanaweza yakajitokeza. Kipindi cha tatu ni mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9, kipindi cha muafaka ambako mtoto anakamilishwa tu kwa vitu kadhaa ambavyo ni mapafu na ngozi, akiwa anajiandaa kwa ajili ya kutoka nje. Wakati huu pia ni wa muhimu kwa sababu tunataka kutambua kama kitangulizi, mlalo wa mtoto, mgeuko wa mtoto uko katika nafasi iliyo kamilifu. Kama mtoto atatanguliza kiungo kingine tofauti na kichwa katika mwelekeo ulio sahihi, aidha miguu au mkono au nafasi fulani ya makalio, tayari inamweka mama katika uhatari wakati wa kujifungua. Kwa hiyo ni wakati ambapo ni sahihi mama kuchunguza namna ya mtoto na mgeuko wake kwa pamoja. Lakini ndiyo kipindi ambacho mama wengi wanakutana na shida ya kifafa cha mimba. Kwa nini? Kunakuwa kuna utofauti wa uchujaji katika sehemu za figo kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya mwili. Badala yake tunakuta katika mkojo kuna vitu ambavyo havitakiwi vikiwemo ketoni, ambavyo ni kitu ambacho sio sahihi, ikitupa habari kwamba kwenye figo kuna namna ya tofauti ya utendaji, presha ya mtu imebadilika na kuleta tofauti ambazo zinakuwepo za kuingizwa kwa namna ya presha iliyosababishwa na hali ya ujauzito. Lakini pia kuna wakati mwingine tunakutana na kisukari wakati wa ujauzito, gestational diabetes. Vyote hivi vinatokea katika kipindi hiki ambako mama kuchunguza au kufahamu hali yake kamilifu inatupa msaada wa kuepuka baadhi ya madhara katika nafasi ya mtoto aliyoko tumboni mwake. Lakini ndio kipindi ambacho kwa kupitia pia vipimo tunaweza tukabaini kama mtoto ameshaanza kupata madhara au dosari, aidha ya kichwa kikubwa asaidike kwa namna gani, aidha tofauti ya mgongo wazi pia asaidike kwa namna gani. Hivi ni vipindi vitatu vya muhimu sana kwa mama kuweza kuvifahamu awapo mjamzito. Lakini zaidi na zaidi, ili kuepuka mambo mengi katika hali ya kawaida, tunashauri mambo kadhaa. Moja, tunamhitaji mama kuweza kuanza kliniki pindi tu ajuapo kwamba ni mjamzito. Lakini pili, afuate maelekezo ya upimaji wa kila wakati kugundua mabadiliko au dalili zitakazojitokeza kama za hatari. Tunamhitaji mama kupata pumziko la kutosha na kuepuka shughuli ngumu au zinazohitaji nguvu kubwa za kunyanyua vitu. Tunamhitaji mama pia kula vyakula ambavyo vinajenga afya ya mtoto katika makundi ya vitamin, kwa maana ya mboga za majani na matunda, uwiano wa protini ambako inahusisha nyama, maharage na dagaa, samaki katika nafasi ya makundi hayo kwa kiwango kingi, pia katika nafasi ya kuwezesha ukuaji na uimarishaji wa mtoto. Tunamtahadharisha aepuke baadhi ya vitu ikiwemo utumiaji wa tumbaku, kafeini, lakini pia vitu ambavyo ni pombe kwa kiwango kingi, kwa maana kile anachotumia mama kina uwezo wa kupenya na kwenda kwa mtoto na kumwathiri kwa namna moja ama nyingine ya mjongeo na mabadiliko ya mtoto. Kama tulivyosema, mtoto ili atengenezwe anategemea uwiano wa vitu vitatu: mazingira, vinasaba, lakini kile ambacho mama anakula kwa wakati huo. Ushauri wa ziada ni kuona dosari yoyote katika wakati huu wa ujauzito, basi ni vyema kuwaona wataalamu wa afya au kwa uchunguzi, ili wakuhabarishe kwamba hali hii ni ya kawaida au hali hii ni ya hatari, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa na usaidike kuto kuzaa mtoto mwenye matatizo au kukutana na adha mbalimbali wakati wa kipindi cha ujauzito mpaka wakati wa kujifungua. Nikushukuru kwa kusikiliza kipindi cha leo. Asante.